Na kufikia sasa tuingie kwenye jukwaa la michezo ambapo timu ya taifa ya wanaume Harambee Stars itacheza dhidi ya Chad leo usiku kwenye mechi ya pili ya kirafiki katika uwanja wa Stade De Marrakech nchini Morocco. Kocha mkuu wa kikosi hicho Benni McCarthy bado anasaka ushindi wake wa kwanza tangu kuchukua usukani kama kocha wa Harambee Stars mapema mwaka huu. Kenya inatumia fursa hiyo ili kujitayarisha kwa michuano ya CHAN ambayo itafanyika humo Afrika Mashariki mwezi Agosti.
Is it to make the jump from playing for local in the Kenyan league to international levels, trying to select the pick the best players that we're going to have ready for CHAN, and that's what we are. So this is experimental. You experiment there because if you are judged on result, then I don't pick any of these players. I pick all the players that come from international because that's if I was selfish. But I want to be well prepared for CHAN, and I want to have a good squad. So you want to give everybody a chance. So that's what people, you guys, the media, have to understand. The fans have to understand. Rome wasn't built in one day. You're not going to just come in there and then I make magic, then you have a castle. No.
We lack composure up front, and that's what we work on today. Composure is really important in international matches because you won't get a lot of chances in international matches. 2 or 3, you need to bury them, then the game.
Taarifa nyingine ya michezo ni